Na Rais mteule William Ruto amesisitiza kwamba azma yake ya kuleta pamoja viongozi watakaoendeleza ajenda ya Kenya Kwanza bungeni iko imara.
Na Ruto aliyesema haya alipoongoza hafla ya kukaribisha rasmi chama cha United Democratic Movement kilichogura mrengo wa Azimio kujiunga na Kenya Kwanza.
Siku chache baada ya kutangazwa kuwa rais mteule, kiongozi wa chama cha United Democratic Alliance William Ruto amepasha moto misuli ya kuweka mikakati ya kuunda serikali yake. Akizungumza alipoongoza hafla ya kukaribisha rasmi chama cha United Democratic Movement kilichogura mrengo wa Azimio kujiunga na Kenya Kwanza, Ruto alisema kuwa hatua hiyo imepiga jeki azma yake ya kufanikisha ajenda ya Kenya Kwanza.
And like all the other members that have joined before you, you will become an equal member of this alliance like all the others. You will participate with us in parliament, in governance, in the executive.
Rais huyo mteule aliyeandamana na viongozi wengine wa Kenya Kwanza aliwasuta wapinzani wake kwa kile alichokitaja kuwa kukosoa mikataba yake na vyama vipya vinavyojiunga na Kenya Kwanza.
I want to promise Kenya that that is a chapter that is closed. Going into the future, this country shall continue to be the democratic nation that many Kenyans fought for.
The only legal agreement that is available on record is the one we've signed today that is legally enforceable. The rest is not there.
The Political Parties Act does not limit in any way post-election coalitions and any arrangement of whatever nature, be it a coalition agreement.
Viongozi wa mrengo huo wameshikilia kuwa sasa wana idadi ya kutosha kufanikisha ajenda ya mrengo huo katika bunge la kitaifa na seneti.
UDA has 139 legislators, members of parliament, in the National Assembly. That is a total of 170 legislators in the National Assembly.
Safin Achieng' Oma, Runinga ya Citizen.